Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutusimamia na kutuongoza kupitia maombi haya mwezi wa 11, mwezi ambao kimsingi ni mwezi wa hatari. Kuanzia mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 yamekuwa yakitokea mambo mengi ya hatari, ya vifo vya ghafla, ajali pamoja na misiba ya ghafla. Na Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuingia katika maombi ya kufunga, na mimi nimekuwa katika mlima huu kwa maombi, na sasa tunaenda kuhitimisha maombi haya. Shukuru Mungu kwamba yameonekana mengi ambayo ataliepusha kanisa la Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ataliepusha kanisa la Tanzania, hususani wale wanaomtegemea na kumtumaini na wale wanaomwamini na kufata maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anayatoa kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia ufunuo na kupitia vinywa vya watumishi wake walio watakatifu. Na mimi nataka nikuhakikishie katika maombi haya nimekuombea. Kama liko jambo lolote ambalo linahatarisha maisha yako la kiafya, jambo lolote ambalo limekuweka mahali pagumu la kiuchumi, unapitia katika dhiki, unapita katika hatari, unapita katika matatizo mengi ambayo ni magumu, Mungu akusaidie usivuke nayo mwezi huu wa 11. Mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka kwako. Yale yote uliyoyapoteza toka ulipoanza mwaka 2024, Mungu akurudishie tena na akushangaze kwa muda huu mfupi uliobakia kuelekea kilele cha mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Nafahamu kwamba yako mambo mengi ambayo yanakukabili, lakini nakuombea Mungu akusaidie. Kama kuna kikomo, kuna hatari, kuna uharibifu wa aina yoyote ambao umepangwa kwenye maisha yako, mwisho wa mwaka huu hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Misiba iliyoandaliwa, mauti zilizoandaliwa, umaskini na ufukara, mambo yote ambayo umekwama, kama una mikataba ya kifamilia iliyokufunga, una mikataba ya kiukoo iliyokufunga, una mikataba ya laana, Mungu akusaidie usivuke nayo mwezi huu wa 11. Mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka kwako. Yale yote uliyoyapoteza toka ulipoanza mwaka 2024, Mungu akurudishie tena na akushangaze kwa muda huu mfupi uliobakia kuelekea kilele cha mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025.